Ebana, huu ni wakati wa msanii Rajabu Abdulkahali CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kunapo vitu vingi ambavyo unastahili kuvijua kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahali ambaye aliondoka nchini toka siku ya tarehe 11 ya Juni ya mwaka 2022 kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Lakini kunavyo vitu vingi ambavyo vimeweza kuambatana na ziara hiyo, lakini kikubwa ambacho ameweza kutujulisha hapo mapema kabla ya kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ndiye mtu ambaye ameweza kuwezesha safari hiyo kutokana kwamba kidogo HARMONIZE achelewe kuweza kupata visa ya kuweza kumuondoa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania mpaka nchini Uturuki. Kunavyo vitu vingi ambavyo vimeambatana na hatua hii ya kimuziki as I told you before. Nitataka sasa nikusanue na kila kitu ambavyo kimeweza happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama wewe ni mgeni, maandishi ya video bado utayaona ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi. Alafu itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza na itakupa hakika kwa ukipata zile information zote kali ambazo umekuwa na deserve kuzipata hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo kunavyo vitu vingi as I told you before. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba wasanii wengi wakubwa duniani this time around wapo kwenye kipindi cha mapumziko. Ukiongelea watu kama kina Uncle Snoop, wengi tukimfahamu kama Snoop Dogg, lakini unaona hata wachezaji wa mpira kina Eto'o, kina Elela wako Zanzibar. Wasanii tofauti tofauti. Kuna wasanii wa Marekani kadhaa majina yao yametajwa tayari kwamba wako Uturuki kwa ajili ya kuweza kula bata. Hii ni fursa kubwa kwa msanii Rajabu Abdulkahali CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kuweza kukutana na wasanii hao, maybe kuweza hata kubadilishana mawazo, lakini licha ya kubadilishana mawazo alikadhalika kuweza kufanya hata collab, kuingia studio na kuweza kutengeneza ngoma kama ambavyo tushaona HARMONIZE anashirikiana na wasanii wengi kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Last time tulimuona akishirikiana na msanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, ambaye amezaliwa mwaka 1991 huko Port Harcourt, Nigeria. Ameshirikiana na wasanii wengi akiwemo akina Korede Bello, pia amefanya nao collab, lakini wasanii tofauti tofauti akina Naira Marley ameweza kupiga nao collab mtu mzima HARMONIZE, lakini akina Yemi Alade pia ni mmoja kati ya msanii ambaye HARMONIZE ameshafanya naye akiwa anatokea nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutoka hapo kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vitazidi kujiri vikimuhusu HARMONIZE pamoja na crew yake nzima. As you know, this time around pia mtu mzima HARMONIZE ameweza kumuinclude mpenzi wake wa sasa ambaye siku za nyuma alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi wakawa wame break up kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja, lakini pia tumeona penzi limeweza kurudi moto moto, limekuwa shata shata, penzi limekuwa as planned to be, na zungumzia penzi lake pamoja na mtu mzima Kajala Masanja, Kajala Frida, mtu wa Jim Jim. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwenye uongozi huu mpya. Pengine tuone HARMONIZE atazidi kuipeperusha bendera ya Bongo Tanzania nje mipaka ya Bongo, au labda HARMONIZE ataweza kudrop kutokana na kuingia kwa management mpya. Maoni ya watu wengi wanadai kwamba wanawake wakifanya kazi wawili ndani ya ofisi moja inakuwaga ngumu, yani wanasema waga hawapikagi chungu kimoja au wapikikagi chungu kimoja. Sasa namzungumzia mtu mzima Mjerumani 255 ambaye ni meneja wa HARMONIZE toka muda mrefu kweli, ambaye pia amekuwa akifanya safari zake ye pamoja na HARMONIZE, kwa mfano tour ya kimuziki ambayo ilianza siku ya tarehe 4 ya Septemba ya mwaka 2021 na kuweza kumalizika Novemba huko nchini Marekani. Ni tour ambayo pia HARMONIZE alikuwa ameondoka na mtu mzima Mjerumani, lakini pengine tumuone HARMONIZE atakuwa anasafiri na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kuweza kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuelekea Uturuki, lakini hajasafiri naye. Sasa tuendelee kusikiliza, labda safari zijazo watakuwa wanasafiri wote, namzungumzia Kajala pamoja na mtu mzima Rajab Abdul Kahali, CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide. Lakini speaking of Harmonize, kwa mwaka jana pia ni moja kati ya mwaka ambao ulikuwa ni mwaka mzuri kwake, kutokana aliweza kufanya vitu vikubwa when it comes to kuachia bangers, aliweza kuachia bangers za kutosha, ukizungumzia ngoma kama Sandakalawe pia wakati ya goma ambalo lilikuwa na mapokezi makubwa mtaani, liliweza kumake waves around the African clubs. Lakini pia ukizungumzia ngoma kama Mangdakio Remix, moja kati ya piano ambalo limeweza kwenda viral sana, na when it comes to performance Harmonize kana aliperform, unaona the way ambavyo mashabiki au kile kijiji cha watu ambacho wanakuwa anakihudumia, anakipa huduma ya burudani, unaona the way ambavyo wanakuwa wanaburudika kweli kweli. Lakini ngoma kama Teacher Konde, wakati wanaanya kugombea kiti, mie jicho liko nyanya nishakula kijiti, wanadanganyana na viewers wa kuchiti na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya mangoma ambayo aliachia mwaka jana. Kwa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa neema na baraka kwa msanii wa kizazi kipya kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. So let us wait and see, tuone kama ataendelea kuwakilisha vizuri Bongo Tanzania nje ya mipaka ya Bongo, tuone kama atazidi kufanya maajabu na vitu fulani kaa hizo. Tunategemea kwamba kutoka kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo pengine vitazidi kufanya muziki wa Bongo Flava waweze kufika kule ambako tunastahili kuuona. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii pia ambao wameshatangaza kuachia album mwaka huu. Alitangaza album yake itakayofahamika, itakayoenda kwa jina la Smokers Vision. As we know, Harmonize ni smoker wa muda mrefu. Kwa hiyo labda na maono yake sasa, hayo maono ameunganisha na kutengeneza package ya nyimbo tofauti tofauti ambazo yeye anasema ni album ambayo itatoka mwaka 2022. Lakini pia msanii kutokea chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Ibrahim Nampunga, lakini wengi tunamfahamu kama Ibra TZ kwa majina ambayo amekuwa anatafutia ugali. Ibra ni moja kati ya wasanii ambao wanaachia album mwaka huu na tayari ameshaachia tracklist ya tracks ambazo zitapatikana katika albamu hiyo ambayo inafahamika kama The King of the New School. Kwa hiyo tunategemea pia ni album ambayo inategemewa kutoka soon. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinazidi kuhappen kuhusiana na Harmonize kuwakilisha Bongo Tanzania anga za kimataifa. Utaweza kuniwekea maoni yako. Je, Harmonize ataweza? Ni nani ataupeleka Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava kule ambako tunastahili kuuona? Ni nani ambaye ataweza kuzijaza zile O2 Arena? Ni nani ambaye ataingia kwenye chati za Billboard? Ni nani ambaye atachukua tuzo za Grammy? Ni nani ambaye atachukua BET? Let us wait and see. Mimi najua una maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na as I told you before, ukiniwekea maoni yako unakuwa umetisha kinoma noma kwenye comment section. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.